Mada yetu ya leo ni maoni ya OMO kwa Kikosi Kazi. OMO ni kifupisho cha Othman Masoud Othman, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, ambaye aliwasilisha maoni yake kwa Kikosi Kazi cha Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huyu, siku ya tarehe 18 mwezi huu wa Agosti, ambayo maoni hayo yalikuwa ni juu ya masuala yanayohusu demokrasia na vyama vingi vya siasa nchini Tanzania. Maoni haya aliwasilisha kusoma kile kitabu 31. Sisi tumesema kwa muktadha wa chumba chetu na muktadha pia hujali pia kuhusu wakati, tutazungumzia moja kati ya nukta ambazo zimo katika kijitabu chenyewe, na nukta hii itakuwa ni muungano na nafasi ya Zanzibar kwenye muungano huo, na hili ameeleza katika nukta ya pili ambayo anaita kujenga misingi imara ya ndani ya taifa kwa kupatia ufumbuzi masuala muhimu na ya muda mrefu ya kitaifa kama sehemu ya mchakato wa katiba mpya, ambapo kaanza na akaunti ya pamoja ya fedha. Tume ya pamoja ya fedha ilianzishwa chini ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1984 kupitia sheria ya marekebisho ya katiba namba 15 ya mwaka huo wa 1984, na nasema hapa madhumuni ya kuanzishwa kwa tume pamoja ilikuwa ni kuweka mfumo bora wa mahusiano ya kifedha baina ya pande hizi mbili za muungano, kwa maana intergovernmental fiscal relation. Utaratibu huu wa kuwa na chombo maalum cha kikatiba au kisheria kusimamia mahusiano ya kifedha baina ya washirika wa muungano upo katika nchi nyingi. Pili, tume ilikusudiwa kutatua tatizo la muda mrefu la kukosekana mfumo wa kisheria wa kuchangia gharama za muungano na kugawana ziada ya mapato yanayotokana na shughuli za muungano. Pamoja na tume ya pamoja ya fedha, katiba pia ilianzisha akaunti ya pamoja ya fedha kwa ajili ya kuweka mapato ya muungano na kutoa matumizi ya shughuli za muungano. Kwa wale ambao wanafuatilia masuala haya ya hoja ya Zanzibar katika muungano, miongoni mwa masuala ambayo yamekuwa ya muda mrefu yakizungumzwa mara kwa mara na yakiwa na maswali ni alama za kuuliza ni hili suala la akaunti ya pamoja ya fedha na suala lenyewe la kuwa na mgawanyo ambao unaonesha matumizi, gharama na mapato na matumizi ya shughuli za muungano. Anasema pamoja na kuanzishwa tume chini ya katiba mwaka 1984, tume hiyo haikuanzishwa rasmi, kwa maana ya kusema kwamba tume ilianzishwa kikatiba, lakini tume yenyewe hasa haikuwepo mpaka sasa. Sheria au kwa wakati huo, sheria ya kuanzisha tume ilitungwa mwaka 96. Pamoja na kutungwa sheria, tume haikuanzishwa rasmi hadi mwaka 2003 ambapo mwenyekiti na makamishna wa mwanzo waliteuliwa. Tume ya pamoja ya fedha ilianza kazi na kuwasilisha mapendekezo yake kwa serikali zote mbili kwa maana SMT na SMZ Agosti mwaka 2006. Mapendekezo yalihusu gharama na mapato ya muungano na mfumo wa kuchangia na kugawana nakisi na ziada ya mapato ya muungano baina ya pande hizi mbili. Aidha, tume iliwasilisha katika serikali mfumo wa kuanzisha na kuendesha akaunti ya pamoja ya fedha zikiwemo kanuni za uendeshaji wa akaunti hiyo. Serikali mbili kwa miaka 16 sasa hazijalipatia ufumbuzi masuala hayo. Kwa hivyo unaweza kuona ambavyo jambo hili lilikuwa ni zito sana kwa Wazanzibari kwamba sheria ilipitishwa tangu mwaka 1984. 1984 si wengine ndo kwanza tuna umri hata hatujafika miaka, mimi nilikuwa sijafika miaka 10 bado wakati huo. Leo hii nakaribia kujukuu na mpaka sasa unakuta kwamba hakuna ambacho kimetekelezwa cha msingi zaidi. Of course paliundwa taasisi, pakaundwa makamishna, na leo hii tangu tume hiyo imefanya kazi yake ya kuwasilisha mfumo wa kuanzisha na kuanzisha kodi ya pamoja ya fedha mwaka wa 16 huu hakuna ambacho kimetekelezwa. Kwa hivyo hii ilikuwa ni katika maswali ambayo ameyawasilisha kwenye tume, kwenye hichi kikosi kazi, na akielezea namna ambavyo lilivyokuwa ni tatizo hili. Alafu jingine ambalo amelizungumza, alivyosema sitasoma kila kitu, na madhali sasa tayari tumeshaipata hiyo hicho kitabu chenyewe hapo, kila mtu anaweza kufungua. Mimi nitakuwa napita juu juu tu ili tuweze kupata nafasi nzuri sana ya kujadili. Jingine ambalo amelizungumzia ni swala la Benki Kuu ambalo anasema kwamba Benki Kuu ya Tanzania ilianzishwa baada ya kuvunjika kwa Bodi ya Sarafu ya Afrika Mashariki. Katika bodi ya sarafu, Tanganyika na Zanzibar zilikuwa washirika na wanahisa wa bodi hiyo.
Pamoja na udogo wake wa kuzingatia vigezo vilivyowekwa na Bodi ya Sarafu mwaka 1961, Zanzibar ilikuwa na wastani wa hisa za asilimia 11.5.052, tuseme asilimia 11. Baada ya kuanzishwa Benki Kuu ya Tanzania za nchi samahani, baada ya kuanzishwa Benki Kuu za nchi zilizokuwa na hisa Bodi ya Sarafu, Bodi ya Sarafu ilikuwa ikitoa gawio kwa nchi wanahisa zilizosaidia kuanzisha benki kuu zao. Mwaka 65 suala la benki, fedha na sarafu likaongezwa katika orodha ya mambo ya Muungano bila ya kuwepo mashauriano stahiki. Suala hili la fedha ni rahisi tu mtu kulishughulia kwamba fedha ni jambo la Muungano, lakini akasahau kwamba fedha inakusanya mambo mengi ndani yake ikiwemo sarafu, ikiwemo masuala ya benki, kwa maana ya taasisi za kifedha na masuala kama hayo. Na kule mwanzoni watu wengi walidhani kwamba ilipotajwa kwamba fedha jambo la Muungano, kwamba la sarafu ndio jambo la Muungano, ile sarafu ya shilingi ya Tanzania ndio jambo la Muungano, lakini namna ya upatikanaji wa fedha, utunzaji wa fedha hizo, ugawanyaji wa fedha na vitu vingine, ilikuwa kila mmoja una upande wake, na iliaminika hivyo kusema kweli. Maana hata ukiangalia mjengeko wa serikali zetu utakuta kwamba Zanzibar ina wizara yake ya fedha, ina wizara yake ya fedha ambayo bila shaka inashughulikia masuala ya fedha za Zanzibar. Lakini je, ni kweli kwamba ina mamlaka ya kifedha? Wizara ya fedha na mamlaka ya kifedha? Ndio swala ambalo la kujiuliza hapa. Sasa ukiangalia hoja hii anayozungumza OMO au Othman Masoud Othman katika jambo hili kwamba Zanzibar kabla haijaingia kwenye muungano ilikuwa mwanachama, ilikuwa mjumbe wa bodi ya sarafu ya Afrika Mashariki na ilikuwa na asilimia zake 11. Bodi ikavunjwa na mwaka 65 masuala ya fedha yakaingizwa katika muungano, na wakati inaundwa hasa benki kuu ilipoanzishwa mwaka huo 1965 ikaanzishwa wakati tayari Zanzibar ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na fedha ni swala la muungano. Na serikali ya muungano anasema, anazungumza hapo kwamba ilikwenda ikazidai fedha za gawio la Zanzibar kutoka bodi ya sarafu ya Afrika ya Mashariki. Kwa hivyo zile fedha ambazo zilikuwa ni gawio la Zanzibar zikalipwa moja kwa moja kwa serikali ya muungano. Na ikumbukwe hapa kwamba Zanzibar ilikuwa na asilimia 11 katika nchi nne, maanake ilikuwa wakati hiyo ni Aden kwa maana ya Yemen, ni Zanzibar yenyewe, sema tano itakuwa Zanzibar yenyewe, Tanganyika, Kenya na Uganda. Kwa hivyo ni asilimia 11 kwa mtarafu wa nchi tano. Sasa leo hii asilimia 11 hizi ni kwa mintarafu ya nchi mbili, bila shaka haitakuwa tena kama ilivyokuwa kwa nchi tano. Kwa hivyo bodi ya sarafu ikaithibitisha taarifa ya ikathibitisha kwamba imepokea maombi hayo na ikatoa nini, ikatoa fedha ikaikabidhi serikali ya Zanzibar. Madai anaandika madai ya SMZ siku zote yamekuwa kwamba inastahiki kuwa na hisa asilimia 11 katika benki kuu. Kwa upande wa SMT, hoja imekuwa kwamba fedha zilizolipwa na bodi ya sarafu kwa SMT kama gawio la Zanzibar hazikutumika kuanzishia benki kuu na kwamba sehemu ya fedha hizo za gawio zilirejeshwa SMZ mwaka 1972. Mwaka 1994 serikali mbili ziliiomba IMF kuchunguza suala hilo na kutoa ushauri. Katika ripoti yake, IMF kwa maana shirika la fedha la kimataifa ilikiri kuwepo ushahidi wa bodi ya sarafu kulipa fedha za gawio la Zanzibar kwa SMT, lakini ilibainisha pia kuwa yapo madai ya SMT kuwa fedha hizo hazikutumika kuanzisha benki kuu na kwamba kwa mujibu wa sheria ya kuanzishwa kwa benki kuu anayestahili kuwa na hisa katika benki kuu ni SMT peke yake. Kwa ufupi, IMF ilishindwa kutoa suluhu ya mzozo huo na hadi leo bado haujapatiwa ufumbuzi. Vikao zaidi ya 50 vya kutatua suala hili havijafanikiwa kumaliza mzozo huo. Kwa hivyo hiyo ni suala la pili ambayo lipo katika masuala ambayo tunasema ni thorny issues, ni mwiba katika mambo ya muungano panapohusika Zanzibar. Jingine ni suala la mipaka baharini na suala la kituo cha samahani, kisiwa cha Fungu Mbaraka ama Latham Island. Pamoja na kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni taifa moja lenye mipaka kitaifa inayojumuisha pande mbili za Muungano. Hata hivyo, kila upande wa Jamhuri ya Muungano una mipaka yake. Mipaka hiyo ni muhimu kwa madhumuni kadhaa. Kwanza na kubwa ni kwa madhumuni ya ibara ya nne ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo imebainisha wazi kuwepo mamlaka tatu katika muundo wa Jamhuri ya Muungano.
Mamlaka hizo ni ipi? Mamlaka ya mambo yasiyo ya muungano kwa upande wa Zanzibar, ambayo inasimamia mambo yasiyo ya muungano ndani ya Zanzibar. Halafu kuna mamlaka ya upande wa Tanganyika inayosimamia mambo ya Tanzania, sio mambo yasiyo ya muungano kwa Tanzania bara. Halafu kuna mambo ya muungano yote yanasimamiwa na serikali ya muungano ya Tanzania. Kwa hivyo sasa ndio katika ile kapu moja mna vikapu vingine vitatu ndani yake.
Nilikuwa naomba kwa faida ya wengi au kwa faida yetu sote ungeomba tufanye ufafanuzi japo mdogo unaposema mambo yasiyokuwa ya muungano ambayo yako Tanganyika, labda kwa faida ya yetu au ya watu wengi ambao wako hapa kwa mfano labda ni kama yepi hayo mambo ambayo yako ndani ya Tanganyika, lakini si mambo ya muungano, ni yanasimamiwa na serikali ya Tanganyika, ni serikali ya muungano, lakini wanawasimamia Watanganyika wenyewe na kuyaendesha wenyewe kwa maslahi ya Tanganyika.
Yeah.
Asante.
Kwa mfano masuala ya afya, masuala ya afya, masuala ya elimu ya elimu ya msingi nadhani kuanzia chekechea mpaka kwenda elimu nadhani mpaka ya kati, baada ya hapo elimu ya juu ndio elimu ya muungano. Lakini kuna afya, kuna elimu, kuna barabara, kuna maji, kuna umeme, kuna huduma zote hizi za kijamii hizi na hata katika masuala ya madini kwa mfano madini si jambo sema kwa muungano, isipokuwa tu madini yanayo kwa muungano ni mafuta na gesi asilia, lakini madini mengine yote si masuala ya muungano. Masuala ya utalii, masuala mengi ambayo yanahusu maisha ya mtu siku ya kila siku, siku kwa siku yale ambayo yanakukutanisha moja kwa moja na serikali yako kuidai ikupe huduma, yani ikupe huduma kwa mfano ya afya, ikupe huduma ya maji, ikupe huduma ya umeme, ikupe huduma ya kilimo na kadha wa kadha. Yote haya ni masuala ambayo si ya muungano. Kwa hivyo mambo haya yanasimamiwa na serikali zote mbili, kila umoja upande wake. Zanzibar inasema mambo upande wake na Tanzania bara au katika mabano Tanganyika inasema mambo kwa upande wake. Mambo ambayo yanazikutanisha pande hizi mbili, Zanzibar na Tanganyika, ni yale mambo ambayo yanaitwa mambo ya muungano. Haya ndio mambo ambayo yanafanya sisi tuwe kwamba sisi ni Watanzania, ni hayo peke yake. Tukitoa hayo na ambayo zamani alikuwa ni machache, lakini ingawa katika utekelezaji ya hili mimi na wenzangu wengine tunajua hapa kwamba kwa kusema kweli hakuna katika utekelezaji manake baada ya miaka mingi ya kuishi katika hali hii ya Tanganyika kujivuta kujivika koti la muungano, unakuta kwamba hata hayo mambo ambayo tunayaita kwamba ni ya upande kila mmoja na upande wake, kwa maana ya Tanganyika na Zanzibar, katika utekelezaji utakuta kwamba ni yanatekelezwa kama vile ni ya kitu kimoja. Maanake hata mawaziri wa hizo, hayo mambo, waziri wa afya kwa mfano wa Tanzania bara au Tanganyika haitwi waziri wa afya wa Tanzania bara, anaitwa waziri wa afya wa Tanzania, anaitwa waziri wa elimu wa Tanzania, anaitwa waziri wa umeme kwa mfano nishati wa Tanzania. Ila kuna mawaziri kama hao pia upande wa Zanzibar, na Tanzania ni ya pamoja na kile cha Tanzania ni cha pamoja, lakini ndio hivyo, kwa sababu ya huo mkanganyiko ambao upo. Lakini huo ni mfano wa mambo ambayo yanaitwa kwamba si mambo ya muungano, ambayo yanafanya tuseme kwamba kuna mamlaka tatu ndani ya kapu hili moja. Ndio maana kila siku na hoja hii ya serikali tatu au serikali mbili au serikali moja, kwa sababu sisi ambao tunaamini kuwepo, mimi miongoni mwao ambao wanaamini kuwepo kwa muundo wa kikatiba au muungano ambao ulitaka pawepo na mamlaka tatu, wanaamini kwamba ndivyo ilivyo sasa hivyo kwamba tangu mwanzoni kabisa mkataba wa muungano, taratibu za muungano zilijenga mazingira ya kwamba sisi ni mamlaka tatu ambazo zinaishi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mamlaka ya Zanzibar na mambo yake, mamlaka ya Tanganyika au Tanzania bara na mambo yake, halafu mamlaka ya pamoja ambayo tunashirikiana, ambayo sote tunachangiana kwa maana ya uundaji wake, kwa maana ya uendeshaji wake, tunatakiwa hiyo hivyo, ingawa sivyo ilivyo tushirikiane katika uundaji wake, katika uendeshaji wake, katika utungaji wa sera zake na kadha wa kadha. Ndio mamlaka inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nadhani nimejaribu kujibu kidogo Hilmi.
Ah, asante kwa hakika umenijibu. Binafsi mimi nilitaka tunufaike wengi kwa sababu mimi nafahamu na yako mengi na miongoni mwa ambayo yanakera katika hili mimi nitalitaja kwa haraka haraka na ndugu yangu Salim Saadi huku kwenye chat room amejaribu kuyaandika kadhaa. Ukweli ni kwamba liko moja lenye kukera kabisa, na nafikiri jana Mheshimiwa Ali Saleh alitoa andiko baada ya ile mechi ya kirafiki baina ya Zanzibar na Uganda the Cranes. Ni hili suala la michezo. Hii taasisi hii ya masuala ya michezo haijawahi kuwa ni taasisi ya jamhuri. Hii ni taasisi ya Tanganyika kama nchi, Na Zanzibar tunayo taasisi yetu inayohusika na masuala ya michezo kama nchi, lakini ni bahati mbaya sana kwa sababu baadhi ya viongozi wa Tanganyika kwao wao eh, Tanganyika ni Tanzania na hata wananchi wao wameaminishwa hivyo. Pale panapoonekana Tanganyika basi hiyo ndio Tanzania yenyewe, maanake huyu Zanzibar ni mdogo sana au hachangii sana, huyu tumemtia kama mgeni mwaliko tu kwenye huu muungano. Ni mambo ambayo yanakera na hayatoi sura nzuri na huu muungano. Kimsingi katika watu ambao wanajaribu kuuvunja muungano kwa makusudi ni viongozi wa Tanganyika, sio wananchi wa Tanganyika, ni viongozi ambao wapo kwenye mamlaka, kwa sababu kama swala hili la michezo hakuna sababu yoyote Zanzibar anyimwe fursa tena kwa kutokana na hujuma za hao hao viongozi wa Tanganyika kunyimwa fursa ya kushiriki michezo ya kimataifa, kwa mfano kama kujiunga na CAF pamoja na FIFA. Kwa mfano CAF tulijiunga, lakini miongoni mwa watu ambao walilaani ni viongozi wa Tanganyika mpaka tukatolewa. Maanake sisi tulipopata fursa hiyo ilikuwa wao wanapaswa washukuru kwamba mwenzetu anakwenda huku, sisi ni jamhuri moja tumeungana, lakini hizi ni nchi ni mbili na kuna mambo kila mtu na yake, na hasa hili la michezo specific hili la pamoja na mengine mengi kama ya utalii na mambo ya kilimo na afya, si mambo ya muungano hayo. Kwa kimsingi tulipaswa sisi tuwe tuna nafasi na wao wawe na nafasi, alafu tuwe ni watu wenye kushindana katika kuleta maendeleo, lakini ni bahati mbaya sana kwa sababu wao, kila siku nimekuwa nikisema dhamira hasa ya muungano haikuwa watu wawili hawa kuungana. Dhamira ya muungano ni kumilikiwa kwa Zanzibar au kukoloniwa kwa mara nyingine kwa Zanzibar. Asante Sheikh Mohamed, naomba uendelee, nilikuwa nataka niongeze tu hapo kidogo. Asante.
Haya, asante. Kwa hivyo tu nilikuwa nataka nisome hichi ambacho amekiandika OMO, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, akizungumzia hoja yake kuhusu hichi kisiwa cha Fungu Mbaraka pamoja na mipaka ya bahari. Akasema kwamba chini ya ibara ya 151 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano, tafsiri ya Tanzania Zanzibar imeeleza wazi kuwa ni eneo lote lililokuwa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar kabla ya Muungano. Tafsiri pekee ya eneo la Jamhuri ya Watu wa Zanzibar iliyotolewa kabla ya Muungano ni ile iliyotolewa na Katiba ya Zanzibar ya 1963 ambapo pamoja na kufutwa lakini haikufuta wala kuweka tafsiri mbadala ya eneo la Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Chini ya mfumo huo ulioelezwa na ibara ya nne ya Katiba, vyombo vya usimamizi wa mamlaka hizo vinahitaji kujua na kujulikana mipaka yake. Kwa mfano, Baraza la Wawakilishi linapotunga sheria inalazimika kujua sheria hiyo inatumika ndani ya eneo gani la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mfano mwingine ni mamlaka ya mahakama. Endapo kwa mfano mtu amefanya kosa la jinai katika eneo la bahari au visiwa vidogo vidogo, ili kujua mtu huyu ashtakiwe katika mahakama gani, ni lazima kujua kisiwa au eneo hilo ni la Zanzibar au la Tanzania bara. Hali kadhalika, endapo kwa mfano mamlaka ya leseni za uvuvi imetoa leseni ya uvuvi wa baharini, suala muhimu ni kuwa mwenye leseni hiyo anaruhusiwa kuvua eneo gani la bahari ya Jamhuri ya Muungano. Mifano ni mingi. Hata hivyo, suala la mipaka ya baharini baina ya pande mbili za muungano bado lina mzozo mkubwa sana. Baadhi ya wakati mzozo huo husababisha maafa kwa watu wasio na hatia. Mfano wa mzozo huo maafa yake ni kama ufuatao, ambao anazungumzia kuhusu mfano wa mwaka 2011 wakati Wizara ya Mifugo na Uvuvi ya Zanzibar ilitoa leseni ya uvuvi kwa kampuni ya Open Water Adventures Limited kwa ajili ya uvuvi wa starehe, sport fishing, katika maeneo ya Zanzibar. Miongoni mwa maeneo ambayo kampuni hiyo ilikusudia kuvua ni eneo la kisiwa cha Latham ama Fungu Mbaraka. Idara ya uvuvi iliwajibu kwa barua yao ya tarehe 22 Septemba 2001 kwamba wanaweza kupeleka wageni wao kuvua katika kisiwa hicho. Kampuni ikapeleka wateja wake ambao ni raia wa nchi mbalimbali wakiwemo Marekani na Afrika Kusini kuvua katika kisiwa hicho tarehe 16 Novemba 2011. Wakiwa katika kazi hiyo walikamatwa na watu ambao baadaye walikuja kufahamika kwamba ni maafisa wa uvuvi wa Tanzania bara na wakapelekwa Dar es Salaam na kuwekwa mahabusu. Huo ni mfano miongoni mwa mifano ambayo ipo mingi, na bila shaka kwa sisi ambao tunaishi katika jamii za wavuvi tunajua mara kadhaa panakuwa pana mgogoro wa wavuvi, wanakuwa wanakamatwa kwa baina ya Tanga na Pemba kwa mfano, au wakati mwingine baina ya Bagamoyo na huku wapi kusini ya kisiwa cha Unguja na maeneo mengine. Sasa huo ni mfano wapo, mfano mmoja wapo wa namna ambavyo lazima pawe na mpaka wa wazi baina ya ya Zanzibar na Tanzania bara kwenye visiwa ikiwemo kisiwa hichi cha Latham Island cha Fungu Mbaraka. Kadhia ilipelekea SMZ kuandaa taarifa rasmi kuhusu umiliki wa kisiwa cha Latham kwa ajili ya kuwasilisha kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano ili kuondoa mzozo huo. Kwa muhtasari, historia ya umiliki wa Zanzibar wa kisiwa cha Latham ameizungumzia hapa, Na hii sitaisema sana kwa sababu bila shaka mtaweza kuisoma. Muhimu ni kwamba kisiwa hichi Zanzibar ina amini na ni hivyo ni kisiwa chake tangu mwaka 1886, ni mamlaka ya Zanzibar. Tangu wakati huo Zanzibar inaambiwa kwamba ni usultani wa Zanzibar, kito Zanzibar Sultanate. Kwa hivyo haijawahi kutoka katika mikono ya Zanzibar. Miaka yote hiyo imekuwa sehemu ya Zanzibar, lakini ajabu ni kwamba katika miaka karibuni tukakuta kwamba inaambiwa kwamba hii si sehemu ya Zanzibar, na hata Zanzibar ilipoandika hoja yake nzito kwa kutumia historia, nadhani kwamba huyu mwenyewe Othman Masoud wakati alikuwa ndo mwanasheria wa Zanzibar. Kwa hivyo aliandika, alifanya utafiti akaandika maelezo marefu kabisa yenye ushahidi wa kihistoria na ushahidi wa sheria kuwapelekea, lakini nadhani wakati huo alikuwa waziri mkuu alikuwa ni Pinda, wakaitoa kimemo tu kidushu cha mistari minne kuambiwa kwamba nini, Latham Island ni sehemu, si sehemu ya Zanzibar, ni sehemu ya Tanzania, ya Tanzania bara. Kwa hivyo hiyo ni miongoni mwa Naam, naam.
Sheikh Mohamed, samahani, kuna nukta moja muhimu kidogo nataka niongezee kuhusu hili suala la Latham.
Mm-hmm.
Miongoni mwa ushahidi mkubwa kabisa na wawazi kuwa Latham sio milki ya Tanganyika.
Mm.
Tanganyika imetangulia kupata uhuru kabla ya Zanzibar. Tanganyika ilipata uhuru tarehe 9 Disemba 61, au sio?
Sawa sawa.
Zanzibar ikaja ikapata uhuru miaka 3 baadaye, yani tarehe 10 Disemba 63.
Mm-hmm.
Katika katiba yao ya uhuru hakuna katika mambo yaliyoainishwa kwamba ni sehemu ya Tanganyika au ni miliki ya Tanganyika haimo Latham. Maanake ilikuwa ni sehemu hii ilikuwa inatosha wao kuwaambia watu sasa hivi inakuwa ni ushahidi kwamba Latham ni mali ya Tanganyika, kwa sababu wao walitangulia kupata uhuru, lakini haikuwahi kuorodheshwa. Lakini Latham imekuwepo Zanzibar tokea hapo miaka uliyoitaja wewe na mpaka siku ya uhuru kwenye katiba ya uhuru imo. Kwa hiyo ni kichekesho tu, na kwa lugha nyepesi ambayo labda itakuwa inakera, unaweza kusema ni choyo tu, choyo na chuki cha baadhi ya viongozi wa Tanganyika dhidi ya Zanzibar. Basi naomba tuendelee.
Haya, asante. Kwa hivyo suala jingine ambalo limezungumziwa ni suala la nyenzo za uendeshaji wa uchumi wa Zanzibar, ambapo wamezitaja kama ni kodi ya mapato, biashara ya nje, bandari, maritime, rasilimali ya mafuta na gesi, uchumi wa bluu. Amezungumzia ndani yake nukta hizo walivyosema nne watano, na kila mmoja amefafanua kwa namna gani anadhani kwamba haisimamii katika namna ambapo Zanzibar inafaidika au Zanzibar inajikuta kwamba ikiwa ni tuseme hata si nchi huru kwa hakika, si nchi ambayo inaweza kuwa na nguvu zake zenyewe za kiuchumi, kwa sababu uchumi si swala la muungano. Kwa hivyo wananchi wa Zanzibar wanapiga kura kuchagua viongozi wao, wanawatarajia viongozi hawa wawatengenezee uchumi wao, wapatie wa huduma za kijamii na kadha wa kadha, ambazo zote hizi haziwezi kupatikana isipokuwa lazima uwe na mfumo wa kiuchumi ambao uko huru, ambao unaweza kujitegemea, ambao unaweza kuwahudumia watu wake. Lakini anazungumzia kuhusu kodi ya mapato kwa mfano, anazungumzia kuhusu suala la mafuta na gesi ambalo hili katika kipindi kilichopita na cha nyuma yake, so hichi tulizungumzia kuhusu kwamba baada ya Zanzibar tunaambiwa siku nyingi kwamba Zanzibar sasa inaweza kufanya masuala yake yenyewe ya mafuta na gesi, inaweza kuchimba, inaweza kutafuta, inaweza kufaidika nayo, lakini amelizungumza na katika hivyo ambavyo amezungumza hapo, mimi nitaomba tuseme hilo peke yake, alafu baada ya hapo nadhani kwamba tuache mjadala. Amesema swala la mafuta na gesi ni kipengele namba 2 katika hii nukta hii ya D. Amesema ni ukweli usiobishaniwa kuwa suala la mafuta na gesi bado limo katika orodha ya mambo ya Muungano. Hivyo, kwa mujibu wa ibara ya 64(1) na (3) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria yoyote itakayotungwa na Baraza la Wawakilishi kwa jambo ambalo ni la Muungano, sheria hiyo itatenguka, ya maana itakuwa batili. Aidha, kwa mujibu wa sheria ya rasilimali ya mafuta, kwa maana Petroleum Act ya 2015 kifungu cha pili (2), Zanzibar imeruhusiwa tu kuunda vyombo vya kusimamia sheria ya Petroleum Act ya mwaka 2015. Wanasheria watakuwa watatusaidia nini maana hii inamaanisha kitu gani. Mimi si mtaalamu wa sheria hata kidogo, kwa hivyo ni katika umbu unaitwa mbumbu wa kisheria, nitaisoma tu kama ilivyo, alafu wa sheria watueleza maana yake nini. Kifungu hicho kinaeleza, nadhani Kiswahili chake ni kwamba sheria hiyo ni kwamba mambo yote yanayohusu utafutaji, operesheni za Operesheni ya utafutaji, uchimbaji, utafiti na kadhalika wa mafuta zikifanyika upande wa Tanzania Bara zitasimamiwa na kuongozwa na taasisi ambazo zimeanzishwa na mamlaka na sheria hii kwa upande wa huko kwa upande wa Tanzania Bara, lakini shughuli hizo hizo, operesheni hizo zikifanyika upande wa Zanzibar, basi zitasimamiwa na taasisi ambazo zimeundwa kwa mujibu wa sheria za Zanzibar ambayo inaitwa kwa lugha ya kikatiba Tanzania Zanzibar, jina ambalo silipendi hata kidogo mie, lakini ndio lilopo. Haya, kwa hivyo amezungumzia kwamba sheria ipo wazi kwamba sheria inayotumika kusimamia mafuta na gesi asilia ni moja kwa kupana sheria moja tu, na kwamba Zanzibar imeruhusiwa kuanzisha vyombo tu vya kusimamia sheria hiyo ndani ya Zanzibar. Kuwatanishi wa kisheria katika suala nyeti kama la mafuta na gesi si jambo sahihi hata kidogo. Ni lazima suala hili lipatiwe ufumbuzi mapema, kwa vile mchakato wa katiba mpya hautotoa ufumbuzi wa suala hilo. Inapendekezwa kwa hivyo kuliondoa suala hili katika orodha ya mambo ya Muungano wakati marekebisho ya msingi ya katiba yatakapofanyika. Sambamba na hili, suala la bandari, takwimu, badala yake iwekwe sensa, utafiti na leseni na za viwanda pia yaondolewe. Kwa hivyo nilisema nisome mpaka hapo kwanza, kwa nadhani kwamba tumesha tumia muda mrefu kidogo kuangalia yaliyomo, kusoma neno kwa neno, ingawa imechupa hapa na pale, lakini kama tulivyosema kwamba muhimu hasa wa mazungumzo haya ni mjadala ambao tunataka ufanyike kutokana na kile ambacho kimewasilishwa na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar mbele ya Kikosi Kazi. Hilmi na Bwana Usi, narudisha kwenu.
Naam, kaka Mohamed. Sasa tunaendelea kama ulivyosema. Sasa na mimi nikaribishe ukumbi. Kaka Shoman uko karibu? Naona Shoman na yeye itakuwa yuko mbali. Nimkaribishe dada yetu na Morita na Ntune na Juma, Mheshimiwa Juma naona yupo na wengine waliokuwepo kwenye wasikilizaji. Karibuni. Mada tuliokuwa nayo leo ni maoni ya Mheshimiwa Othman Masoud Othman, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, ambaye ametoa maoni yake katika kikosi kazi cha Rais Samia. Kwa hiyo karibuni, na kama mnaiona hapo ping juu, ndio hicho kitabu ambacho ni maoni au ambayo kachapisha kama kwenye kitabu ambayo aliwakabidhi hiyo tume. Kwa hiyo unaweza uka kliki hapo ukaisoma kwa wakati wako au ukai download. Lakini zaidi ya hayo, karibuni. Kaka Salim, karibu sana.
Asante sana. Kwanza nashukuru kwa kupata fursa hii adhimu. Nilikuwa sitaki kuchangia lakini imenibidi kidogo kwa mujibu kwa ajili ya kuweka kumbukumbu vizuri. Unajua nimeshtuka, niliupitia kwanza, niliusoma vizuri waraka aliotoa makamu wa kwanza wa rais, nimeusoma nafikiri kama siku 3 4 nyuma hivi, lakini nimeshtuka nilivyoona nilipopitia pale kuhusu Fungu Mbaraka Latham Island, kuhusu barua zilivyokuwa wanaandikiana baina ya idara ya uvuvi ya Zanzibar na idara ya uvuvi ya bara na majibu yaliokuja, kabidi nikashtuka kwa sababu nakumbuka huu mzozo mimi nilikuwa natarajia labda ulikuwa ushapatiwa ufumbuzi, kwa sababu nakumbuka alipokuja mradi mmoja unaitwa mradi wa MANSEP. Huu mradi wa MANSEP ulikuwa unafadhiliwa na Benki ya Dunia katika nafikiri unahusika katika kufanya nini hifadhi ya maeneo ya coastal areas kusaidia, walitoa nafikiri kama dola milioni 64. Sasa tulifanya mkutano pale Zanzibar Beach Resort nafikiri nakumbuka iko kule Mazizini. Sasa katika kuvutana ndio kaja tulikuwa tunachangia kuhusu maeneo ya hifadhi za bahari. Sasa kila mtu akataja zake. Sasa sisi Zanzibar tukataja maeneo yetu ya hifadhi ambazo tunazo na tunataka kuzifanya, tukaitaja Latham Island. Hapo ndo likazuka vumbi. Nafikiri kidogo ingekuwa hajatumika subra, na nafikiri watu wangekuwa sharushiana viti kwa upande wa bara na upande wa Zanzibar. Bara anasema lile eneo ile kisiwa chao, Zanzibar anasema ni kisiwa chao. Sasa bakti ile ilikuwa kabla, nakumbuka mimi siku nataka kutoka kazini, nikapewa kimemo kwamba bwana, natakiwa niandike waraka kwa sababu Mheshimiwa Amani anataka kwenda kutembelea Latham Island. Unaona, sasa katika nikaingia, bahati nzuri siku zile ishaanza mambo haya ya mitandao, kuingia hakunipa kazi kubwa, lakini mimi nilikuwa tumepewa jukumu la kutayarisha marine resources zilizokuwa katika eneo lile la Latham Island. Naona sasa bakti nikakuta mambo mengi, nikakuta mpaka wa hiyo document ya na saini zilizotiwa iliyoanzishwa kwamba lile ni ametaja makamu wa rais ni bird sanctuary iliyoanzishwa toka wakati wa Mwingereza ambayo iko chini ya Zanzibar Ipo pale na saini zipo, nikaprint nikaweka, nikaona picha ziko toka wakati wa mfalme anakwenda kutembelea, ziko picha imekwenda mpaka baada ya mapinduzi kwa siku chache baadaye kina Abdurahman Babu wamekwenda kuweka bendera. Kuna picha mpaka Aboud Jumbe kaenda kule katembelea. Hiyo document nafikiri mkenda idara ya uvuvi bado ipo, naona. Kwa hivyo ushahidi tosha kwamba lile ni eneo la Zanzibar, halina mjadala, niliko wazi kabisa, labda kama watu wanataka kutumia mabavu kwa sababu wanani, lakini ushahidi tosha kwamba Latham Island ni eneo la Zanzibar upo na hauna pingamizi yoyote, na mahakama yote ukienda mtu atashinda. Unaona, hiyo tu ndio nilikuwa nataka kuchangia mimi kwa upande wangu. Asante.
Asante kaka Salim, kila unapopanda mi najua lazima utupe darasa. Asante sana. Ntune, karibu bwana Ntune.
Asante sana kwa ukaribisho. Pia nashukuru kwa kupata fursa hii ya kuchangia, ingawaje nilitaka nipate fursa nyingi sana ya kusikiliza, lakini kwa maoni yangu machache niseme tu kwamba Zanzibar na mustakabali wake mzima, ingawaje iko lugha imetumika hapa kwa ufasaha yenye kutaka kuleta udadisi. Kikubwa mi niseme binafsi kwamba Zanzibar kwa ujumla wake ukiachilia haya mambo ambayo tunayazungumza, Zanzibar inahitaji mfumo mpya. Zanzibar inahitaji kujiondoa katika mifumo ambayo imemilikiwa tangu miaka ya huko nyuma. Niweze tu kusema kiufupi kwamba Zanzibar kwa hali iliyonayo, kama hapakuwa na mitazamo, kama hapakutokea nguvu imara au muono mwingine wa kuweza kuibadili Zanzibar toka ilipo sasa, Zanzibar bado itaendelea kuwa na manung'uniko. Ndugu zangu Wazanzibari, Zanzibar inahitaji mustakabali mpya. Zanzibar hivi tunavyoiona na sisi tunavyoona huku Tanganyika tunavyoiona Zanzibar, tunaona wazi kabisa Zanzibar sio nchi. Zanzibar iko chini ya mikononi mwa watu ambao wao wanajua Zanzibar au wanapanga Zanzibar kiwe nini na wakati gani. Ingawaje kuna kipindi ukizungumza hayo wanatoka watu wa kanuni wenye sheria kama alivyozungumza hapa mzee Ghassani kwamba si mtaalamu sana wa sheria. Ni kweli wengi wetu humu ndani sio wataalamu wa sheria ikiwemo mimi, lakini asili yake inakuja lugha za kuwapaka watu mgongo mafuta kwa mgongo wa chupa. Niseme tu Zanzibar inahitaji mustakabali mpya, hatutakiwi tena kumung'unya maneno kipindi hiki, kipindi ambacho nahisi kwa mtazamo wangu Zanzibar ilitakiwa kuwa salama kwa sababu wengi walioko katika nguvu za mamlaka ni watu ambao angalau wana huruma na wana asili ya staarabu ya Kizanzibari. Simaanishi staarabu ya bara sio mzuri, hapana, ila nazungumza kwa ufasaha. Kipindi hiki ni kipindi muhimu sana kwa Wazanzibari waachiwe, yani waachwe au tawala iliyoko ya awamu ya sita na awamu nyingine hii ya saba sio ya nane ya mapinduzi zihakikishe zinavyotoka mamlakani waiache Zanzibar katika nafasi huru. Zanzibar sio nchi. Zanzibar itaendelea kupigwa sana na kunyanyasika katika mazingira ya kiuchumi, kiutamaduni na kijamii, kwa sababu malengo ya watu ambao wamepanga kuikamata Zanzibar sio ya heri, sio malengo mazuri kwa maana nachosisitiza tu ili niendelee kusikiliza kuwasikiliza wenzangu watoa mada na watakaoweza kutoa somo ambalo linaweza kutufanya wengi tukaelewa. Wafanye watakavyofanya, lakini wasimung'unye maneno, waseme wazi kwamba Zanzibar inahitaji ukombozi mpya. Zanzibar bado sio nchi, haiji akilini Zanzibar leo ionekane ilikuwa na code number, kulikuwa na code number pale, code number yao ya mfumo wa mawasiliano. Cha kushangaza ile code number ilitolewa mpaka leo haitumiki. Zanzibar inatumika code number ya Tanganyika. Inamaanisha nini? Lakini sio hivyo, yako mambo mengi ambayo yanaonekana kama ni mambo yanaweza kuinua Zanzibari kiuchumi na kijamii kwa muonekano wa maneno ya wasemaji, lakini ndani yake kuna udhuluma na ubadhirifu wa hali ya juu wa kuidhoofisha Zanzibar toka hapa ilipo kwenda mbali zaidi, kurudi nyuma zaidi kiuchumi. Ndugu Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla, hakuna anayetamani kupendelewa. Ustaarabu sio kupendelewa, ustaarabu ni kutoa kwa haki. Wazanzibari haki zao nyingi zinakanyagwa, haki nyingi zinakanyagwa katika misingi mingi. Sasa imefika hatua tutumie staarabu zetu, tutumie ushawishi uliopo, tutumie lugha za mahusiano.
Lugha zenye maelewano kuandaa mpango mpya wa kuifanya Zanzibar ikibidi iwe na sarafu yake. Zanzibar muungano haujakatalika, muungano bado unahitajika kwa wale ambao wanaona una maslahi. Mi nachelewa kusema kwamba kwa mazingira tulionayo hapakuwa na sababu sana za muungano, ingawaje itakuwa ni ngumu kisiasa. Mimi naona muungano hauna faida sana kwa Wazanzibari, muungano kuja kuikandamiza nchi ya Zanzibar. Ingekuwa kama mimi leo ni katika watu ambao wana mamlaka makubwa, ningesema niwe rais wa Zanzibar au wa Tanganyika, ningeuvunja muungano sekunde 2 tu, lakini kwa sababu si katika watu wenye mamlaka hayo, kama yapo ya kuyashauri wenye mamlaka ni kuwaambia muungano wauboreshe. Maboresho yake ni kuiacha Zanzibar ikiwa kama nchi na ikaungana na nchi nyingine inayoitwa Tanganyika ili kujenga umoja wenye maana sawasawa ya nini ya muungano. Lakini sasa sisi kwa namna tulivyo inaonekana Zanzibar sisi hatujaungana nayo. Zanzibar tumeikalia, Watanganyika Zanzibar tumeikalia. Sasa hii sio muungano, hii ni namna mbaya sana katika misingi hii ambayo tunaizungumza, ingawaje wengi hawataongea, wataweza kufumba macho na watazungumza katika mazingira ya kisiasa zaidi. Na hii sasa hivi tumepata huruma na kuna huruma kwa sababu kuna watu ambao wanaonekana sababu ya aina hii, lakini itafika nyakati watasimama watu ambao ni hatari, wataitafuna Zanzibar na Zanzibar itarudi kwenye misingi mibaya. Samahani sana viongozi wangu kwa kuhisi kama mtahisi kama nimetoka nje ya mada, lakini malengo yangu sio hayo, nipo tu katika hatua ya kuweza kusoma, huenda naweza kuwa fasaha zaidi mbele, lakini kwa hili niseme nilikuwa najaribu kuangalia kwa jumla, sikutaka kuangalia mada kiufupi. Nilikuwa naangalia kwa ujumla kwa kuona kwamba Zanzibar inahitaji viongozi imara watakaokuwa shupavu kuitoa Zanzibar iliyo toka mikononi mwa watu ambao wanahisiwa kuwa ni waovu. Waovu sio kwa namna wote nitakuwa natumia lugha vibaya, lakini malengo uovu ni kufanya kitu iana kwa nduguyo, iana kwa mwenzi wako, unaitwa uovu. Na mi ninayo ishara ya kufahamu kwamba Tanganyika ina mambo ya iana dhidi ya Zanzibar. Wakati tunaendelea kuzungumza hivi niishie hapo, lakini kifupi, Zanzibar inahitaji mustakabali mpya. Zanzibar sio nchi. Niishie hapo viongozi wangu, samahani sana.
Asante Bwana Ntune. Tukirefresh room leo hatuna mzungumzaji rasmi. Leo tuna mada hapo juu inayosema maoni ya Mheshimiwa Othman Masoud, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, katika kwa Kikosi Kazi Muungano na nafasi ya Zanzibar. Haya ni maoni yake ambayo alitoa kwa Kikosi Kazi cha Rais Samia. Kwa hiyo hayo ndiyo tunayojadili. Ukitaka hayo maoni ambayo ameyatoa utayaona hapo juu, unaweza ukaya download. Kwa hiyo utapata, utayasoma kwa wakati wako. Kwa hiyo na ukitaka kupanda juu hakuna tatizo, unaweza ukanyoosha mkono. Watu nyote mnakaribishwa. Mi nilitaka nigusie hili swala kama mgeni ungeniruhusu nilisome hili swala la kodi ya mapato.
Karibu, nafikiri hilo hakulizungumza. Karibu, karibu sana.
Asante. Suala la inasema suala la Zanzibar kukosa mamlaka katika nyenzo kuu za kiuchumi limekuwa moja ya kiini cha mivutano isiyokwisha katika Muungano. Mbali ya kukosa mamlaka, kukosekana kwa angalau mfumo wa kuwezesha pande mbili za Muungano kutumia nyenzo hizo kulingana na mazingira yao ya kiuchumi kumezidisha mzozo usiokuwa na suluhu. Miongoni mwa maeneo muhimu ya kuzingatia ni yafuatayo. Namba moja, kodi ya mapato. Kodi ya mapato ni nyenzo muhimu ya kuvutia mitaji na uwekezaji hasa kwa uchumi katika uchumi kama wa Zanzibar ambao unategemea huduma kuliko rasilimali. Kodi ya mapato kwa jambo la Muungano kumeikosesha Zanzibar nyenzo muhimu ya kiuchumi na nyenzo muhimu ya ushindani katika sera na sekta za uchumi ambazo inashindana na nchi zenye mazingira kama ya kwake ya kiuchumi kama vile Seychelles na Mauritius. Aidha, upande wa ndani, Zanzibar imekosa kukusanya mapato yanayotokana na shughuli zinazofanyika ndani ya Zanzibar ambazo kama kodi ya mapato isingekuwepo jambo la Muungano, Zanzibar ingeweza kukusanya mapato mengi. Miongoni mwa matatizo makubwa yanayosababishwa na mfumo wa sasa ni nukta ya kwanza, kushindwa Kushindana na nchi zenye uchumi kama wa Zanzibar, kama Seychelles income tax ni asilimia 15, Mauritius income tax ni asilimia 10 mpaka 15. Hawa hawana capital gain tax derived from domestic transaction, hawana kodi gawio kwa kampuni za ndani. Nchi zote hizo mbili zina mfumo wa offshore companies ambazo unawapatia tija kubwa. Zanzibar ilikataliwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzisha mfumo huo kwa usajili wa makampuni kupitia aliyekuwa Waziri wa Fedha Mheshimiwa Kigoma Ali Malima. Mwaka 95 ambapo ilianzishwa mswada hadi Baraza la Wawakilishi chini ya usimamizi aliyekuwa Waziri wa Fedha wa Zanzibar Mheshimiwa Amina Salum Ali. Nukta ya pili, kukosa mapato ya PAYE ya wafanyakazi wa kampuni zilizosajiliwa Tanzania Bara kabla ya 2014 ilikuwa haipati hata mapato ya PAYE ya watumishi wa Jamhuri ya Muungano waliopo Zanzibar ambao kwa mwaka hayapungui shilingi bilioni 18. Kukosa kodi ya mapato ya makampuni makubwa kama vile ya mawasiliano yaliyosajiliwa Tanzania Bara ambayo ni makubwa na ambayo yanafanya kazi na kupata faida kubwa Zanzibar. Kukosa uhuru wa kusarifu uchumi wake, kuvutia mitaji zaidi kupitia mfumo wa kodi ya mapato ambao kwa sasa ni rafiki wa uchumi wa Zanzibar. Kwa hiyo hilo ndo suala la kodi ambalo Mheshimiwa Othman Masoud amelizungumzia. Sasa kama tunavyoona, kama Zanzibar inaweza kukosa kwa pesa ya haraka bilioni 18 kwa mwaka, ambayo hizi ni PAYE ambazo zinatokana na wafanyakazi wa Jamhuri ya Muungano ambao wako Zanzibar. Kwa hiyo maana yake hii pesa, hii kodi ambayo ilitakiwa ije Zanzibar, kama ufahamu wangu uko sawa, haiji Zanzibar. Kwa hiyo Zanzibar hiyo ni pesa ambayo tayari sisi tunakosa moja kwa moja. Tukiangalia mashirika ya simu kama yalivyotajwa, Tigo, Airtel, Halotel, Voda, yote haya mwisho Zantel ilikuwepo Zanzibar, kutokana na sera ilibidi iende bara. Kwa hiyo yote haya ambayo yamesajiliwa bara yanafanya huduma zake Zanzibar, lakini Zanzibar hatupati kitu chochote kutokana na hizi. Kwa hiyo mi nahisi bado serikali ya jamhuri au huu muungano wenyewe ulikuwa ni kuikandamiza Zanzibar na haukuwa kwa ajili ya kuinufaisha Zanzibar kama inavyosemwa, na zaidi sio kuikandamiza tu, kuikoloni. Maana yake mtu akikoloni huna nafasi ya kupata kitu chochote. Kwa upande wangu nahisi hili ni jambo moja ambalo ni nukta nzuri kwa upande wangu ambayo nimeiona kwa ukandamizaji unaofanywa na Tanganyika dhidi ya Zanzibar. Sijui wenzangu mnasemaje, Joel, karibuni.
Salamu alaikum Sheikh.
Waalaikum salam warahmatullahi, karibu bwana.
Moja ambalo mimi nalifikiria ni kwamba maeneo mengi ambayo makamu wa rais kama kawaida yake aliyaongelea, aliyazungumza katika misingi ya kitaalamu sana, katika misingi ambayo ni misingi ya kuwa na data, kuwa na maanake ni misingi ya fact. Kila kitu alikiweka with fact, maanake evidence, yani takwimu, yani vielelezo na kila kitu. Labda hapa ndio panapokuwa pagumu zaidi, kwamba kama aligusizia mfumo wa kodi, na maana alitoa takwimu, alitoa vitu ambavyo kiukweli hata uvisome na uvisome na uvisome, basi vinatakiwa uvifanyie bidii kubwa ili uweze kukaa pahala hivi ukavisimulia vikaeleweka. Kwa hiyo nadhani ni jambo moja ambalo linatoa ugumu katika hii discussion, lakini ni lazima tuvizungumze. Yote hayo hayatupasi kukaa kimya au tuseme kwamba hatupaswi kuyazungumza, kwa sababu ni mambo ambayo yanazidi kutufungua macho, yanazidi kutufunua vichwani mwetu, kwenye vichwa vyetu, kwenye ubongo wetu na kuona kwamba kipi ni kipi na wapi pana mapungufu, wapi pana udhaifu na nini. Kwa unakuta kwamba kila alichokizungumza alikizungumza with fact, with evidence. Kwa hiyo kwa kiasi fulani ni mazingira ambayo wengi hatujayazoea, hasa sisi wanasiasa Ambao takriban tumezoea tu kuzungumza vitu in general au evidence ambazo ni normal sana, ni za kawaida sana, sio zile ambazo zina takwimu na vitu vingine. Labda hilo linachangia kuona kwamba mlolongo huu wa kitabu cha makamu wa rais kinakuwa vigumu kukiweza tu kila mtu kuweza kukizungumza. Kwa hiyo chochote ambacho tutakizungumza tuchukuliane kwamba tumekizungumza kupitia kwa baada ya kupitia kitabu chake, lakini katika misingi ya kupotezea baadhi ya takwimu ambazo yeye mwenyewe au evidence ambazo yeye mwenyewe makamu wa rais aliziorodhesha kwenye vitabu vyake. Hilo moja, lakini la pili ambalo mimi nimeliona ni kwamba makamu wa rais alitoa maoni mazuri kwenye na msingi wa suala zima la kuelekea huko kwenye kupatikana kwa katiba mpya. Alitoa mashaka yake na haya alianza miaka mingi. Mashaka haya makamu wa rais hakuanza kuyatoa juzi kwenye kitabu chake, alianza kuyatoa siku nyingi kwenye makongamano, kwenye midahalo, kwenye mahojiano kadhaa, kwenye maandiko kadhaa, kwenye hata kwenye Bunge la Katiba kipindi kile ndiko alikoanzia huko. Kwa hiyo alisimamia ule msimamo wake kimsingi, alisimamia msimamo wake na kuonyesha kwamba hii alitafsiri kwamba hii sasa ni forum rasmi ya kuzungumza kile ambacho ninacho ndani ya nafsi yangu. Kwa hiyo alitoa kile ambacho anacho lile ambalo analo ndani ya nafsi yake dhidi ya kuipigania nchi yetu hii Zanzibar iweze angalau nayo kujipapatua kwa kiasi angalau fulani ndani ya hichi kitu kinachoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na maeneo ambayo aliyazungumza ni mengi, ni mengi sana. Kitabu chake kina peji nafikiri kama sikosei zaidi ya 60. Kwa hiyo ni 60 sijui ni 30, yani something like that, lakini alizungumzia maeneo mengi ambayo ni yameshapigiwa kelele sana, yameshazungumziwa sana na kipengele cha mwanzo ukiachia kipengele cha introduction alichokizungumzia, alizungumzia suala la akaunti ya pamoja ya fedha. Pia wakati Sheikh Mohamed anazungumza ilikuwa sijaingia kwenye room. Inawezekana pia alizungumzia hili, lakini aligusizia suala la kuwepo kwa akaunti ya pamoja ya fedha kwamba alitoa mwaka gani ilianzishwa, ilianzishwa kwa sheria gani, lakini mpaka leo imeshindwa kufanya kazi, imeshindwa kuwepo na ikawa inafanya kazi. Na akaunti ya pamoja ya fedha ilitakiwa iende sambamba na tume ya pamoja ya fedha. Sasa tume ya pamoja ya fedha iliundwa na sheria ipo na sheria nani makamu ameitaja kwenye kitabu chake, lakini hii akaunti ya pamoja ya fedha ambayo ilikuwa ni muhimu sana, imo ndani ya katiba, imezungumzwa kwenye sura nzima ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini mpaka leo imeshindikana kuanzishwa kwa sababu tu inaonekana labda ikianzishwa inaweza angalau kuona kile kijifungu ambacho Zanzibar inastahili kupata kinaonekana bayana, kinatambulikana na kinapatikana. Kwa hiyo kutokuwepo kwa akaunti ya pamoja ya fedha ni sawa na kusema kwamba Zanzibar ndani ya mapato ya muungano ni kama vile inagaiwa tu kwa hisani, kwa sababu hakuna fomula yoyote ambayo inafanyeje inajipambanua kwamba hichi ndio ambacho hili ndio fungu la lililokusanywa kwenye vyanzo vya muungano. Ni kwamba fungu lote la vyanzo vya muungano, tafsiri yake ni hiyo kwamba hili fungu linalotafsiriwa kwa linatokana na vyanzo vya muungano, ikiwa ni kodi, ikiwa ni hiyo kodi ya PAYE na vitu vingine na misaada pengine kutoka nje na kadhalika, ambalo litakiwa liingie kwenye accounts maalum wanaita ni joint account, kwa maana ya akaunti ya pamoja ya fedha, lakini baadaye fungu hili sasa ligaiwe baina ya Tanganyika na Zanzibar. Leo hichi kitu hakuna. Kwa hiyo ni mashaka tu na ni jambo ambalo alilizungumza kwa kina kwamba tufike pahala jambo kama hili ambalo limo ndani ya katiba miaka zaidi ya 30 sasa, lakini limeshindwa kufanya kazi. Hii ni kuto kutendeana haki na ni kuonekana kwamba upande mmoja wa muungano hata ukisema hata ukipiga kelele upande mwingine wala haujali wala hau. Kwa Zanzibar imekuwa kama ikigaiwa tu kama ihsani, kile ambacho na hii ni wish au ni will ya yule kiongozi aliyoko madarakani. Akija kiongozi ambaye ana pengine angalau ana hisia na Zanzibar, anaweza kutuchotea kwa anavyojisikia, lakini akija mwingine ambaye hana habari na huku, ina maana imekula Imekula kwetu. Kwa hiyo unakuta kwamba ni mgogoro wa miaka mingi, ni mgogoro wa siku nyingi ambao upo, ambao na makamu wa rais ameubainisha tena kwenye kitabu chake katika hatua za mwanzo kabisa kipengele A alizungumzia udhaifu na mapungufu yaliyomo kwenye eneo hili la kuanzishwa akaunti ya pamoja ya fedha, kwamba tume ipo lakini akaunti haipo. Kwa hiyo kama tume ipo, ina maana ipo hewa tu, lakini haina shughuli yoyote ya ambayo wanafanya. Hilo ni eneo moja ambalo nafikiri nalo ni muhimu, tunastahili tunapaswa nalo tulipazie sauti na kulizungumza. Sehemu nyingine aliyoionyesha na mara nyingi amekuwa akizungumza na ni suala ambalo kwa kweli limeiumiza sana Zanzibar, ni suala la uanzishwaji wa Benki Kuu. Na makamu wa rais alizungumza kwamba au amebainisha kwenye kitabu chake kwamba wakati inaanzishwa Benki Kuu Zanzibar ilikuwa na hisa kwa asilimia 11, 11.5 nadhani kitu kama hicho. Wakati anazungumza hili ameonyesha sasa namna ambavyo Zanzibar ilikosa haki zake nyingi toka mwaka 65 kama sikosei, wakati hiyo Benki Kuu inafanyeje inaanzishwa. Sasa kama tuna hisa asilimia 11 na leo Benki Kuu maanake haifanyi kazi kama sisi Zanzibar pengine likija suala la gawio, suala la nini, ile Makamu wa Rais ameonyesha kwamba kile tunachostahili kukipata ni kwamba hakifanyeje, hata hakizungumzi, sio tu kwamba hatukipati, lakini hata kuzungumzwa hakizungumzi kwamba Zanzibar nayo ina haki kwenye gawio la Benki Kuu. Kwa hiyo nalo ni eneo ambalo limepelekea kudhoofika kukubwa kwa upande wetu sisi huku Zanzibar. Kwa hiyo nalo ni eneo ambalo tunapaswa tuliangalie kwa kina, ili tunapozungumza masuala haya basi tuyazungumze kwa ushahidi na tuyazungumze kwa mapana. Makamu wa Rais amekitaka Kikosi Kazi maeneo haya Kikosi Kazi wayaangalie na waweze kuyafanyia kazi. Eneo jingine ambalo limezungumza na tayari hapa nimelisikia lisikia ni suala la mipaka ya Zanzibar hasa kupitia kwenye ukanda huu wa bahari, na hapa ndio wamezungumza hilo suala la kisiwa cha Fungu Mbaraka, Lathana Island. Kwa hiyo unakuta katoa mpaka makamu wa rais amewaonyesha Kikosi Kazi kwamba kutoka Zanzibar mpaka kilipo kisiwa cha kwanza amezungumzia historia ya hichi kisiwa, amewabainishia kwamba ni mwaka gani kisiwa hichi kilikuwa ni rasilimali ya Zanzibar rasmi na kwa mkataba gani, kwa misingi gani, kwa yani amebainisha kila kitu kuonyesha kwamba kisiwa hichi na ili katika suala ambalo amelizungumza kwa urefu na kwa mapana kwenye kitabu chake, nadhani ni suala ambalo limechukua peji nyingi kwenye kitabu chake, ni suala la kuelezea hii mipaka na uhalali wa kisiwa cha Zanzibar, nani kisiwa cha Fungu Mbaraka kwamba ni cha Zanzibar. Amelizungumzia kwa kina, amelizungumzia kwa ushahidi wa kila aina, maanake wa kimataifa, wa ndani, wa kilometers kwamba kutoka Zanzibar mpaka kilipo kisiwa ni kilomita ngapi, kutoka Tanganyika mpaka kilipo kisiwa ni kilomita ngapi, ni maili ngapi, na uhalali wake ni upi, na kwa nini ni cha Zanzibar na kwa nini si cha Tanzania bara. Kwa amezungumza kila kitu, hakitaki manake ukisoma kile kitabu wala hapataki tochi kwamba kisiwa hichi, kwa nini sisi Zanzibar tunajenga hoja kwamba kisiwa kile ni mali ya Zanzibar na maeneo mengine ameyazungumzia kutokana na eneo hilo kwa mapana kabisa, lakini Tanganyika kwa sababu ya nguvu zake na ubavu wake na mamlaka yake, kwa sababu wao wana hivyo vitu bado wanapiga kelele kwamba kisiwa kile ni chao, lakini wanaishia tu kelele, lakini kwa ushahidi gani ni chenu? Hakuna. Kwa hiyo ni kusema kwamba Wazanzibari tunapaswa kukaza msuli na kupambana kuelekea kwenye mchakato huu wa katiba mpya. Tumepata dira kwenye maoni haya ya makamu wa rais na maoni ya watu wengine akina Jussa na hata chama cha ACT Wazalendo pia kimetoa dira mzuri kwa upande wetu Zanzibar kuona kwamba tunaitumia mwanya huu na fursa hii ambayo kwa kweli kama hatukuitumia vyema katika mwaka huu wa 2022 tunaweza tukafika pengine miaka mingine 60 au zaidi fursa hii ikakosekana na pengine ikosekana katika uhai wetu wote wa maisha yetu sisi na vizazi vyetu na vijukuu na vinanii vyetu vinavyokuja baadaye, na baadaye tukaona kwamba Zanzibar ile nia ya baadhi ya viongozi wa Tanganyika imetimia kuona kwamba Zanzibar inafanyaje, Inafutika. Kwa hiyo ni wito tu huu kuona kwamba kumbe fursa hii ni fursa ya kihistoria na ni fursa ya kuitumia kwa Wazanzibari kuitumia kwa nguvu zetu zote. Eneo jingine ambalo Makamu wa Rais amelizungumzia ni limeshazungumzwa ni suala la uchumi wa Zanzibar. Hapa amezungumzia chumi za aina mbili kwa, amesema Makamu wa Rais kwamba uchumi wa bara na uchumi wa Zanzibar haufanani kwa sababu sisi Zanzibar tunatumia zaidi uchumi wa bidhaa na uchumi wa ndio uchumi wa bidhaa nadhani kitu kama hicho amefafanua sifikiri.
Uchumi wa huduma.
Yes, uchumi wa huduma badala ya uchumi wa bidhaa, kwamba sisi tunatakiwa tujikite zaidi kwenye mahusiano na nchi ambazo zina uchumi kama wa kwetu, kodi zetu ziende sambamba na hao na sio kodi ambazo tunapangiwa kutoka bara. Sasa hivi hapa tuna hata huo uchumi ndio mtihani ya. Ukienda kwenye mfumo wa biashara hapa shughuli kweli. Ukinunua TV tu hapa Zanzibar, ukivusha tu bara unaenda kukutana na kigongo cha kodi huko, unaweza kuiacha pale bandarini Dar es Salaam. Kwa hiyo unakuta ni mifumo au ukichukua tu hapa pengine kanga pea 10 nani ukifika nazo pa, yani ili mradi ni vurugu, hatujui hata sisi tuna nchi moja, hatujui hata sisi tuna mifumo gani yako, tunapangiwa makodi ambayo hayana manake ni nchi ambazo sisi tumemilikiwa na tumedhibitiwa kwa kila hali, kwamba sasa hivi soko la biashara la huduma ya Zanzibar ni sisi tu Wazanzibari. Hata wale Watanganyika wanaokuja kuspendi huku Zanzibar sasa hivi wanahofu hata kununua kile kidude kidogo tu kwenda nacho, hata ile radio hawezi kununua hapa Zanzibar kuvusha da. Mwisho wa siku soko amelichukua wao Kariakoo na vitu vingine. Sisi Zanzibar kila siku tunafanyaje? Tunazidi kudumaa, na hili ni ushahidi kwamba miaka ya 90 wa Zanzibar hapa Wakomoro, wa Zambia, wa wapi huko walikuwa wanakuja kuchukua bidhaa Zanzibar kwa sababu ya mifumo yetu ya kodi kabla hawajaiadapt na kuichukua wao na kutupangia wao, tayari soko letu la bidhaa lilikuwa zuri Zanzibar, lakini baadaye limedhoofika. Leo imekuwa ni balaa, ni shida, ni nitafanya hatujui hata kinachoendelea. Kwa hiyo amezungumza utofauti wa kodi zetu hizi na utofauti wa chumi zetu baina ya Tanganyika, wao wanatumia zaidi uchumi wa bidhaa kwa sababu wana ardhi kubwa ya kuzalisha, wana madhahabu huko, wana migodi, wanachimba maalmasi, wanachimba nani, yani kila kitu, maanake wana vilimo vya kutosha kabisa. Sisi huku hatuna hiyo ardhi ya kulima, hatuna dhahabu, hatuna yani hivyo. Kwa hiyo biashara ingekuwa ndio eneo kubwa ambalo sisi tunaimarisha uchumi wetu. Lakini sasa na hilo eneo ambalo sisi tungeimarisha uchumi wetu nayo tayari wamefanyaje? Wamelipiga pini. Kwa hiyo imekuwa kila siku sisi ni watu wa kulialia tu, ni watu wa kusikitika tu, ni watu wa kuumia tu kutokana na mifumo ya biashara, mifumo ya kodi ambayo ambayo sisi tunapangiwa sasa, kwa sababu hata pale bungeni maana experience ukinyanyuka tu bungeni ukipigia kelele mfumo wa kodi unaambiwa sisi tunafuata mfumo wa TANCIS. Mfumo wa TANCIS maanake tunaofuata ezi Tanzania, lakini Zanzibar hatuwezi kufuata mfumo wa TANCIS kwa aina ya uchumi wetu ambao sisi tunayo. Na ukienda kwenye mfumo wa TANCIS, huo mfumo wa TANCIS ambao tunaufuata wanaofuata tunasema tunaufuata kwamba ni mfumo wa kidunia ambao umekubalika. Ukienda mifumo ya kodi leo ukienda ukifuatilia bandari ya Mombasa kama container ambayo ina ya futi pengine 40 ni sawa kwa sawa, maanake kama hapa inalipiwa pengine dola 40, ukienda Mombasa inalipiwa pengine dola 20 au 25. Ukienda Beira Msumbiji na pengine inalipiwa chini ya hapo. Ukienda Durban South Africa pengine inalipiwa chini ya hapo. Kuna tofauti, lakini sisi hapa hatukaba tulipie difference. Unakuta ni mifumo tu imeandaliwa manake imefinyangwa finyangwa ili Zanzibar ifanyeje iendelee kukosa hizo fursa za biashara. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo kwa kweli linastahili ufafanuzi na uchanganuzi mkubwa na kupigiwa kelele kuona kwamba fursa hii ya katiba mpya inayokuja tunaitumia ili kuona kwamba na sisi angalau tunajiondoa na katika eneo hili ambalo lina kiukweli ni kwamba linatudhoofisha sana sana sana, na hapa ndipo napo mimi nakuwa napigia kelele sana hata kwa viongozi wetu kuona kwamba hiyo bandari inayozungumzwa kila siku kama ni ya Mangapwani, kama ni ya Mpigaduri, basi ijengwe ili angalau tukiona kwamba hii inawezekana ikawa ni chanzo cha kuubadilisha sasa uchumi wa Zanzibar, na sio tu tunajenga miradi ambayo ni moja kwa moja kwamba haiendi kuwasaidia wananchi moja kwa moja, kwa sababu tutakapojenga bandari ni dhahiri kwamba kwa sababu uchumi wa buluu ndio umetushinda kimsingi. Huwezi kuandaa mfumo wa uchumi wa buluu ukasema unataka kuimarisha uchumi wa buluu Kwa maana ya kwamba unaenda sasa kuimarisha uvuvi wa kisasa na mambo mengine, alafu unakuja huku mtaani unadanganya watu kwa kuwagaia boti nani viboti vile vya watu 10 na mashine sijui ya nini 15, alafu unawaambia tunataka kuimarisha uchumi. Tena hizo unakopesha watu kwa gharama ambazo hazina msingi. Kwa ni dhahiri kwamba uchumi wa buluu umetushinda, lakini hata ile miradi ya kimkakati inaonekana sasa imewekwa pembeni na inaibuliwa miradi mingine ambayo hatuijui imetokea wapi. Mradi wa mkakati namba moja ni ujenzi wa bandari ya aidha iwe ya Mpigaduri au ya Mangapwani. Hii ingeonyesha sasa kwamba kweli tuna nia njema kwenda kuikomboa Zanzibar kiuchumi kwa kuanzia na hatua ya ujenzi wa bandari angalau, kwa sababu project ile ni kubwa ambayo ingewezesha, nakumbuka kitu kama hicho niliwahi kupitia document fulani, ingewezesha kukaa meli zaidi ya 13, meli kubwa za kisasa za mizigo za kisasa ambazo wenyewe wanasema ni 4G. Lakini leo bandari ya Zanzibar unakuta meli moja pale inaweza kukaa mwezi mzima. Ni vitu vya kipuuzi kabisa ambavyo haviingii akilini, alafu tunajitangazia yani ni I say we acha. Kwa hiyo ni eneo ambalo amelisemea sana hili mambo ya biashara za nje, bahari. Naomba nizungumzie suala moja ambalo pia amelizungumza na ni suala hili la muungano sasa. Amezungumza mchakato wa katiba uanzie wapi, uende vipi, fursa zitolewe namna gani kwa pande zote mbili, na hapo hapo ndo amezungumzia hilo suala la muungano na suala la muungano amelizungumza kwa vipengele tofauti tofauti na amelizungumza kwa mapana kabisa. Ni suala ambalo liko ni very famous, tumeshalizungumza siku nyingi. Amezungumzia hadhi, maanake ameanza kuzungumza hadhi za nchi zilivyokuwa kabla ya muungano na baada ya muungano na sasa inatakiwa twende wapi, maanake na mapungufu yake na vitu vingine ameonyesha, lakini pia amekuja kumalizia kuonyesha kwamba sasa unatakiwa vipi twende na nchi hizi zinatakiwa ziwe na hadhi gani. Kwa na hili ni eneo muhimu ambalo linapaswa sisi lituongoze sasa kuelekea kwenye huo mchakato wa katiba mpya na kama kuna watu ambao tunatakiwa kuwa makini na mchakato huu basi ni Wazanzibari. Watanganyika hawana cha kupoteza katika hili. Wanachopigania Watanganyika ni suala la kisiasa. Nani awe kiongozi wetu? Nani atuongoze? Atuongoze vipi? Katiba yetu itoe fursa gani kwa rais? Itoe fursa gani kwa wananchi? Itoe fursa gani kwa watumishi wa umma? Itoe fursa gani? Sisi tunapigania uhuru, maanake si dhambi kuzungumza kwamba sisi tunapigania uhuru, kwa sababu tunapigania uhuru sina maana kwamba labda tumetawaliwa, lakini hata ukisema sisi tumetawaliwa pia sio mbaya upande mmoja, kwa sababu si ni kama vile tumetawaliwa, hatuko huru, kwa sababu hatuna uwezo wa kujipangia kitu chochote zaidi. Tunachokiona ni kupangiwa mambo ambayo kwa kweli makamu wa rais amejitahidi kutuonyesha vitu vingi na kutuongoza katika vitu vingi, na nadhani kwamba kitabu chake hichi ni msingi wa Wazanzibari kukaa nacho, kukisoma, kukipitia, kuona kwamba mambo haya sasa tunatumia fursa ya mchakato huu wa katiba kuona kwamba tunaing'ang'anua Zanzibar. Nashukuru sana, naomba kwa muda huu nimezungumza sana, mniwie radhi, lakini naomba niishie hapo. Asante sana.